Sasa kwenye swala la sekta ya afya, leo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya tutakabidhi hivi vifaa vya incubators, ni ziko 8 kwa ajili ya hospitali hii ya Shirati, na kama nilivyosema huu ni mwanzo. Kwa ziko 8 na ni vifaa vya kisasa kabisa. Na naomba nirudie pale aliposema askofu, vifaa vya kisasa vinahitaji utaalamu wa kisasa. Kwa hivyo nihimize tu hospitali yetu pendwa, tuhakikishe tunavitumia hivi vifaa kiutaalamu, na kama kuna upungufu wa utaalamu basi tuwapeleke watu wetu waweze kupata ujuzi wa kutosha kwa ajili ya kutumia hivi vifaa. Hayo tunaweza tukaongea offline. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, leo hii tutakabidhi kwa mkoa wa Mara vitanda 20, magodoro 20 na mashuka 400 kwa ajili ya hospitali ya manispaa ya Musoma. Na nimeona hapa kuna mganga mkuu wa hospitali ya Musoma, kwa hiyo watapata hayo mashuka 400 na vitanda 20 na magodoro 20. Lakini kwenye afya pia, mkuu wa wilaya, kuna mabati 420 na mbao 250 kwa ajili ya zahanati ya Mwibagi wilayani Butiama na kituo cha afya Kuranga cha wilaya ya Bunda. Kwenye afya pia, kwenye elimu, kwenye sekta ya elimu, leo hii Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ambaye unamwakilisha mkuu wa mkoa wa Mara, NMB kuna mifano pale ya madawati, lakini tutakabidhi madawati 540 kwa ajili ya shule za sekondari Iseresere, Robanda, Mbogi, Ishungu, Songe, Musoma Technical na shule za msingi Mwembeni, Nyamatare, Ruamlimi, Magaka, Nyamoko, Nyamuhira na Kegonga. Pia kuna shule ambazo tumezipa mbao na mabati ambao ni shule ya msingi Butata, Nyanduru na Tarajali. Lakini pia mkuu wa wilaya, NMB ilishatoa mchango wa maafa na RAS au mkuu wa mkoa anatambua hilo. Kwa ujumla wake hivi vifaa vyote vimegharimu takriban shilingi milioni 230. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kulingana na sera yetu hii ya kutoa kwa jamii, ukiangalia miaka 5 hii na kwa faida ambayo tumeitengeneza mpaka sasa, mpaka mwaka 2025, NMB imesharudisha kwa jamii takriban shilingi za Kitanzania bilioni 23.
Kukiri kupokea vifaa viko vingi. Amesema hapa mkurugenzi wa fedha, yako mabati, ziko meza, yako magodoro, yako mashuka, ziko incubator ambazo mfano wake mmoja uko pale katikati, lakini zile 7 ziko kwenye wodi tayari kwa ajili ya kuhudumia watoto. Lakini kuna vitanda vya shule za msingi na sekondari, kuna mabenchi kwa ajili ya hospitali, kuna mabenchi pia kwa ajili ya sekondari, kwa ajili ya zahanati, hospitali zetu za wilaya. Lakini kuna viti kwenye ofisi, nimeona hapa ofisi ya OCD Sirari pia wamepata msaada huo, na ofisi ya mkoa tumepokea shilingi milioni 5 kwa ajili ya kuwasaidia wananchi waliopata na maafa mbalimbali kwenye mkoa wetu wa Mara.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amesema nizungumze kidogo kuhusu sekta hizi mbili ambazo zimepata msaada leo wa benki ya NMB. Sekta ya kwanza ni elimu. Kama mnavyoona pale pana madawati ambayo benki yetu NMB imezisaidia shule zetu za msingi na sekondari. Madawati haya yatakuwa darasani, lakini bado tuna changamoto ya wanafunzi kwenda shuleni, kuripoti shuleni. Uandikishaji wa wanafunzi wa darasa la awali, wa chekechea, darasa la kwanza na wale waliofaulu kuanza sekondari mwaka huu kwenye mkoa wetu wa Mara, bado tunaona kuna wanafunzi bado wako majumbani hawajaripoti shuleni. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amenituma na ameniagiza nitumie jukwaa hili kuwakumbusha wazazi kuhakikisha haya madawati tuliopewa leo na benki ya NMB yatakuwa hayana maana kama yatakuwa kwenye shule zetu halafu hakuna wa kukalia. Watumie huduma zetu za kliniki, waachane na ile elimu dunia, elimu ambayo iko kule mtaani, elimu ya mtaani. Akishaenda kliniki akiambiwa atumie vile vidonge vya kuongeza damu, kule wanamwambia hivyo achana navyo hivyo, si ndio? Kwa hiyo tuendelee kutoa elimu, na nafurahi sana Dr. Chirangi, ulikuwa na program fulani hapa ya kuwashirikiana na wale waganga wa tiba asili kule. Ile inatusaidia sana kuendelea kwa sababu wananchi bado wanawatumia wale waganga wa tiba asili, wale wanaitwa nani? Wale wakunga wa jadi bado wanatumika kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo tunayo elimu kule mtaani ambayo ina nguvu kubwa kuliko elimu hii ya kisayansi. Kwa hiyo hapo tuna kazi ya kuendelea kutoa elimu. Kwa hiyo tuendelee, tunahimiza akina mama wajawazito, ukisikia una mimba njoo kwenye huduma zetu za afya. Ziko kwenye zahanati, vituo vya afya mpaka hospitali, na tunaendelea kuziboresha. Sasa hivi kwenye wilaya yetu ya Rorya tuna hospitali ziko 4. Ni wilaya pekee ambayo ina hospitali nyingi sana. Lakini pia tuna vituo vya afya vya kutosha na zahanati tunazo pia, ingawaje sio nyingi sana, lakini tunaendelea kuzijenga. Mwaka huu tunategemea zahanati mpya karibu 6 tutazifungua ili hawa wakina mama wajawazito wapate huduma karibu na maeneo yao. Kwa hiyo tuendelee kutoa wito kwa akina mama wajawazito watumie huduma zetu za afya ambazo zinapatikana kwenye vituo vya kutolea huduma za afya. Eneo la tatu kwenye afya linahusu akina mama wajawazito. Akina mama wajawazito, serikali yetu imewekeza vya kutosha kwenye eneo hili la akina mama wajawazito. Sasa hivi kama kuna mama mjamzito na hana usafiri wa kumfikisha kwenye kituo cha kutolea huduma ya afya, kwa maana zahanati, kituo cha afya au hospitali, kuna huduma inaitwa Emama. Huyo mama mjamzito akiona anakaribia sasa uchungu na hana usafiri wa kumpeleka hospitali, anatakiwa apige simu namba 115.
Haya, nisikilize mimi, naombea chakula msije mkapaliwa mkala, msinywe maji sijaombea.
Kukabidhiwa vifaa, tumekabidhiwa magodoro 20, vitanda 20 na shuka 400. Vifaa hivi tuliviomba baada ya kukabidhiwa hospitali iliyoko hospitali ya mkoa, tukapewa hospitali ya manispaa ya Musoma.
Tuombe. Bwana Yesu, asante kwa mchana mwema wa baraka, asante pia kibariki na kukitakasa kitufae kwa afya kwa jina la Yesu.
Kipindi hicho tulienda ya benki tukaomba vifaa, leo hii tunashukuru kukabidhiwa.
Naomba tuanze na watu wazima, alafu sisi ma-Gen Z tutakuja kuendelea.
Vitanda hivi vitatusaidia kupunguza matatizo mbalimbali haswa kwenye vitanda vya kulaza wagonjwa.
Shughuli iko ya kutosha, tumejiandaa vya kutosha na kazi itakuwa nzuri.
Tulikuwa tuna changamoto na upungufu kwa kweli.
Naomba wanaogawa wagawe kwa haraka, hamna shida.
Hospitali yetu ni mpya, kwa maana kwamba mpya Toka tumekabidhiwa.
Watu wazima mwanze nao jamani, Tuwahudumie hata msanii wetu aliyeshughulika, panga foleni pale.
Kwa hiyo tulikuwa na upungufu wa vitanda, tulivyoomba wametukubalia. Kwa hiyo tutaenda kupunguza changamoto ya ukosefu wa vitanda kwenye baadhi ya wodi ambazo tulikuwa bado hazijakamilika.
Hilo fungu la kumi kwa baba mchungaji ni muhimu.
Lakini pia tumepewa mashuka 400. Mashuka haya 400 itakuwa ni namna mojawapo ya kuweza kusaidia wagonjwa wetu. Kwa hiyo nitoe wito au niwashukuru NMB kwa kazi nzuri iliyofanyika leo, na vifaa hivi vitafika salama na tutaweza kuvitumia kwa ajili ya manufaa ya wananchi wa manispaa ya Musoma.
Naona mambo yanakwenda vizuri, naomba tuzitunze hizi chupa, tunazirudisha. Wanafunzi wetu mnaotoka vyuo vyote, nisaidieni tu mtu asiondoke na chupa.